3365.
Mzee Karume.
Mzee Karume aliwakusanya.
33.
3365.
Mzee Karume.
Mzee Karume aliwakusanya.
Afande mgeni rasmi, na huu ndio mwisho wa gwaride letu. Naomba kutoa gwaride uwanjani, afande mgeni rasmi. Parekesi.
Jumla ya wanafunzi wa Junior ESO idadi yao 270, wasichana wakiwa 80 na wavulana 190. Tulipatiwa mafunzo ya uongozi mdogo hapa katika kambi kama kwa lengo la kujifunza mambo mbalimbali ya uongozi kwa kada da koplo pamoja na section commander, ili kusaidia kazi za kuendeleza na kulipigania ili kuendeleza kazi na kulipigania mafanikio jeshi letu katika kambi, vyuo pamoja na vituo. Afande mgeni rasmi, miongoni mwa mafunzo tuliyojifunza hapa chuoni ni pamoja na masomo darasani. Afande mgeni rasmi, ulinzi. Katika kipindi cha mafunzo yetu tulishiriki katika shughuli mbalimbali za kiulinzi na usalama wa nchi yetu katika mambo yafuatayo. Tulishiriki katika ulinzi katika sikukuu za Eid al-Fitri pamoja na Eid al-Adha, pia ulinzi katika sherehe za Mwenge wa Uhuru pamoja na shughuli mbalimbali za kukimbiza mwenge katika mikoa ya Unguja. Afande mgeni rasmi, changamoto. Palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Mambo yafuatayo yakipatiwa ufumbuzi, basi chuo kitakuwa katika hali nzuri. Mambo hayo ni kama yafuatayo: kuboreshwa mahanga kulalia askari wanafunzi, kutengenezwa kwa barabara za ndani ili kuendana na mahitaji ya mafunzo, kuepuka usumbufu hasa wakati wa mvua, kujengwa kituo cha afya ili kuweza kulaza wagonjwa wenye matatizo madogo baada ya kupeleka katika hospitali kuu ya jeshi, kujengewa jiko la kisasa la gesi ili kuepusha ukataji wa miti, kujengewa darasa la kusomea wanafunzi wakati wa kuendesha mafunzo ili kuepusha usumbufu kipindi cha mvua. Pia wakati wa mafunzo kupatiwa gari litakalorahisisha uendeshaji hasa vipindi vya usiku na utimamu wa mwili. Afande mgeni rasmi, mwisho, pongezi zetu za dhati ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Hassan Mwinyi kwa jinsi wanavyoongoza umakini, upendo, weledi kwa kuwaleta mafanikio wananchi wake. Sisi wanafunzi wa Junior NCO kundi la 19 2025 tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais katika kupambana kuhujumu uchumi, rushwa na matumizi madawa ya kulevya, udhalilishaji wa kijinsia pamoja na ndoa za jinsia moja. Tunaahidi kuwa naye bega kwa bega katika kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Afande mgeni rasmi, tunatoa pongezi zetu kwa uongozi wa JKU kupitia kwako mkuu wetu Afande Kanali Makame Abdalla Daima na uongozi wake kwa hekima, busara na kuhakikisha kuwa mafunzo haya yanaendeshwa kila pale yanapohitajika. Idumu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, idumu serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, idumu idara maalum za SMZ, idumu jeshi la kujenga taifa, idumu jeshi la kujenga uchumi. Naomba kuwasilisha.
Dhati kwa afande mgeni rasmi pamoja na waalikwa wote kwa kuja kujumuika nasi katika ufungaji wa mafunzo ya Junior NCO kundi la 19 2025 lililofanyika katika kipindi cha miezi 4 sawa na majuma 16. Afande mgeni rasmi, chuo kilipokea wanafunzi idadi 270 wakiwemo wanaume 190 na wanawake 80 kutoka katika kambi, vituo na vyuo kwa lengo la kupatiwa mafunzo ya uongozi mdogo Junior NCO ili kuwapa uelewa na kutekeleza majukumu ya jeshi, Orderly Corporal pamoja na Section Commander kwa ufasaha ambao awali hawakuwa na uelewa huo. Afande mgeni rasmi, katika mafunzo ya wanafunzi hawa wamejifunza masomo mbalimbali kama ifuatavyo: darasani, uwanjani na utimamu wa mwili. Afande mgeni rasmi, katika kipindi cha mafunzo wanafunzi hawa walipata fursa ya kushiriki katika operesheni mbalimbali za ulinzi katika kipindi cha sikukuu ya Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Pia walishiriki ulinzi katika kipindi chote cha Mwenge wa Uhuru kwa kushirikiana kwa vikosi vya ulinzi na usalama. Afande mgeni rasmi, leo hii ikikupendeza, wanafunzi 268 ndio wanaotegemewa kuhitimu mafunzo yao kozi ya kutokana na wanafunzi wawili walishindwa kuhitimu na kuondolewa chuoni kwa sababu za utovu wa nidhamu.
Haya basi, nichukue fursa hii kwa kuwapongeza wanafunzi wote wa kundi hili nimeambiwa la 19 2025 kwa weledi na umakini mlioonyesha kwenye mafunzo yenu ambayo tunategemea au nategemea kuyafunga leo.
Mkiwa mnasomea uongozi, uongozi mdogo, mjue nini maana ya uongozi. Mmekuja hapa kwanza kufundishwa nini maana ya uongozi. Hizo siku mlizokaa hapa, msifurahie hiyo nyota hiyo, hiyo ina kazi. Si rahisi kumtoa Mheshimiwa Rais kwenye shughuli zake kuja pale uwanjani, alafu ofisa uwe goigoi, unapangiwa kazi hufanyi. Yaani maofisa wapya nyie, mjifunze, sawa? Mjifunze kutoka kwa wakubwa wenu, na kama una lolote la kuuliza uliza, sawa? Maofisa wapya mpo? Hawa wanawasubiri hawa, sawa? Waone mmejifunza nini. Haya, baada ya kusema hayo machache, leo tarehe 1 Julai, mna bahati kweli, kozi yenu na bahati. Tarehe 1 Julai 2025, kozi ya uongozi mdogo Junior NCOs kundi la 19 019 2025 nimeifunga rasmi. Asante sana.